Mũndũ ũrĩa wĩna namba ya MC Chris amwĩre ahũrĩre thimũ-inĩ yakwa, tondũ nĩ ũru mũno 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 mũndũ kũnuma na kĩrĩa ndĩrarumĩrwo ndiũĩ. Angĩkorwo hena mũndũ ũrabatara ũndũ ona ũmwe anjũrie niĩ kĩrĩa njũĩ. MC Chris. Hello Chris. Uko salama? Nimeambia mama Gift aingie live na hata mimi niko live Facebook yangu. Unasikia? Eh? Niko live kwa page yangu ya Facebook. Hata saa hii unaongea, fenya tunaongea na wewe watu wanasikia. Mama Gift, sikia. Unanisikia bro? Hello? Na nimeenda hadi mahali. Unajua huko ndani nimekatazwa. Hata ukiangalia nimechukua video kama hawaoni. Nimekatazwa na daktari kuchukua video sababu hata saa hii wako na nitakutumia hizo picha zote. Unanielewa? Mtoto wako hospitali na ako kwa oxygen. Nimekatazwa na daktari kuchukua video. Eh? Na wako na mama yake hapo. Eh? Asiuangalie, angalia kwa page yangu.
Huh.
Bro.
They're trying to
Angalia kwa page yangu saa hii.
Nani Karungo taken a video.
Eh? Unanielewa?
The baby is right now in the and he has gone live to tell people there. He's saying that he has gone inside and found the baby with the Mama Gift, but he could not be allowed to be around there. That's why he has come out.
Wenye wanasema niingie live TikTok, haki ya Mungu mimi siwezi ingia. Mimi sina VPN na siwezi danganya. Kama hii simu yenye saa hii natumia, hii ni simu ya bibi ya Jeru, ndiye amenipea hotspot ya network. Mimi sina VPN. Huh? Mimi kama mnanitusi, mtu anitusi akijua ukweli. Hakuna simu yangu, wacha hata saa hii nikuonyeshe. Wenye wanasema ni kukataa na kataa. Hii ni TikTok. Hebu check hapa. Hii si ni TikTok. Hii.
She even stole some baggages
Hebu angalia. Hii ni TikTok.
baby. Ah, yeah.
Mwaka ũcio nĩ wa.
Nataka uone
I'm saying,
kama nikijaribu kuingia itaingia.
no, I'm saying,
Check. Angalia my friend, haiwezi ingia yangu. Mimi nawadanganya ndio nisaidike na nini? Na nitaweka kila kitu hapa sababu hiyo ni kunitusi, hiyo ni vibaya. Bro, niko live. Hello?
Mama Gift ameingia? Eh? Amejoin. Enda umwambie ajoin. It is quite unfortunate. Yeye ako na VPN, anafaa tu ajoin TikTok. No, mimi I'm so innocent. Very innocent. Hata kama mtu atanitusi, anitusi kwa ile ukweli yenye anajua. Ndio hii, kama itaingia mimi sina shida. Haki ya Mungu. Na nitawapostia kila kitu hapa. It is hii si poa. Si poa. Si poa mnanitusi bure mimi. Ati jana nikitafuta pesa niliingia. Haki ya Mungu, haki ya Mungu mimi hakuna simu yangu iliingia. Hakuna simu yangu iliingia TikTok. Na muangalie. Na nitatoka hapa akiingia. Mama Gift ndiye tu akona ruhusa sababu ako hospitali. Huyu anaweza ingia. But ni vibaya sana mtu kutusi mtu bure. Mimi hakuna mahali nimekosea. Sasa hii mmeacha, nimechukua hata simu ya bibi ya Jerudhiga hii. Ndio anipe hii. Hii ndio inanipea hotspot. Sababu hii ndio iko na line. Alafu mtu tu anaingia TikTok unanitusi. Eh? Mimi nimepewa nini? Nitawawekea message zote hata yeye akiniomba msaada mimi. Kwa nini uingie tu uniite mwizi? Mimi nimekuibia nini mimi? Eh? Mimi sijawahi ingia TikTok kutoka siku yenye niliingia huku. It is quite unfortunate. Eh? Mimi niliingia na live ya mama TikTok, ya mama Gift. Eh? Mnanitusi mimi, mimi nimefanya nini? Nitawawekea message zote za mama Gift akiniomba nikuje nimsaidie, na nikamuuliza kwani hujasaidika? Nikamuuliza unaishi wapi? Nikaambia hata Jeru, nikamwambia Jeru, ni mimi nimekuja hapa sababu yako. Huh? Ziko hapa zote. Kuna mahali? Hakuna mahali. Na mimi nikamwambia mimi kwanza nitaenda niongee na daktari. Na mimi nikaenda hadi nikaongea na daktari mwenye anatibu mtoto. Wacha mama Gift aingie nini? Ajoin hiyo TikTok. Sababu yeye ndiye anafaa. Mimi mnanitusi juu nimefanya nini? Nilijaribu kudownload VPN ndio hii. Nikaambiwa niweke hii Nord VPN. Acha nikuonyeshe. Acha niwaonyeshe. Hata ni kwa hii simu na nitakutumia. Ni kwa hii yenye iko live. Mimi niko na simu mbili hapa. Hii. Nikajaribu kuweka Nord VPN. Nord VPN ndio niliambiwa naweza tumia ingie TikTok. Yangu ikakataa sababu iliniitisha password. Sasa hii mnanitoa kwa nyumba, saa hii ni saa 3:13. Mmenitoa kwa nyumba ati naambiwa nimekataa kuingia TikTok. Wapi? Wapi? Mimi nimefanya nini? Nitawekea picha zote hata nikienda kwa hospitali niongee na daktari. Eh? Mtu ananitusi juu ya nini? Nitamtumia saa hii. Na huyu ndiye mtu wa mwisho.
बोला था 1809 Baleno.
Kama saa hii hapa nimeambiwa mimi siwezi hata saa hii, hata hiyo nimeingia tu TikTok hivi kama nimeficha. Sababu hapa nimekatazwa hata kupiga picha.
हाँ, बोल भी रहे हैं वॉकी टॉकी पे, फिर भी नहीं लेके आए।
Mimi kama nimeibia mtu mbele ya Mungu, hiyo ugonjwa inipate.
उसने बोला भी हाँ ठीक है लेके आ रहा हूँ।
Kama nimeibia hata mtu hata shilingi moja, mimi hata kama nimeibia mtu, hiyo ugonjwa inipate hiyo. Mbona mnanitusi mimi? Hawa wenye wanasema Karangu akiingia mahali, mimi nilikuwa nahitaji nini kwa huyu mama? Huh? Nikiwaonyesha mtoto akiwa hospitali mnasema hapana, hata si mzuri kuexpose mtoto akiwa hapo. Na nyinyi tu ndio sahii mnanitusi, mmenitoa kwa nyumba. Angalieni huku sahii ni usiku. Check.
1802 है।
Huku ni usiku, niko kwa baridi.
180। अरे मेरे
Eh? Mtu mwenye anasema ati niko India, ati kukula pesa, nimekula ya nani?
अरे पता लगे फिर वो भी
Mimi nimekuja hapa kuleta rafiki yangu Jeru Thiga na nitatoka hapa akisaidika. Na mimi mlinituma vizuri. Na ndio maana nataka huyo mwenye ako na swali aniulize. Mlinituma vizuri. I remember hata nikiuliza MC Chris. Nikamuuliza MC Chris, kwani huyu mtoto hakusaidika? Akaniambia ndugu yangu enda umsaidie. Na nikakuja hapo. Mumuulize huyo mama kama hata maji nilikunywa kwa hiyo nyumba. Timu nasema sina pesa. Nikikosa pesa nitalipa ndege ya 200 nikuje hapa nitafute pesa. Kwani naweza kuwa mjinga aje? Wewe chaneni madharau. I wish ningekuwa na nguvu, I wish ningekuwa na VPN. Niingie hiyo TikTok. Na ndio maana nimeingia hapa live. Niko na maroni. Na ni walisema niko na loan February, na wakasema ati unaingia kwa michango ati sababu uko na maroon. Walisema niko kwa walisema nachotwa February. Na wakasema hadi nyumba yangu ya Gatundu inaenda. Kwani haijawahi enda? The baby is sick. Na kama huyo mtoto si mgonjwa, mimi niliuliza daktari. Na daktari niambia mtoto ni mgonjwa. Huh? Mimi sijawahi post picha yoyote ya huyo mtoto. Na ndio maana niliambia mama yake, mama, twende na wewe kwa daktari, daktari anielezee.
Phone कर दी
Eh? No, wachaneni madharau. Eh? Hapa tulifika Saturday. It was on a Saturday ndio tulifika hapa. Mtoto alikuwa amekuja, hebu angalieni, hata siwezi kukumbuka siku yenye alikuwa amekuja hapa. Mama Gift ndiye alikuwa na VPN. Na tulitumia simu yake kuingia nini? Simu yake ndio nilikuwa naingia nayo. Na ndio maana hata hiyo siku mimi niliingia live kwa Facebook. Hata kama sikuongea, nilisema wacha niweke simu yangu hapa. Sorry, ikiwa live. Tuwe unafanya nini India? Niko kwako. Shameless. Hii hospitali pia mimi nimetibiwa hapa mara mingi. Na pia sisi tukikuwa na condition, si lazima tushinde tukikuja kuambia ati sisi ni wagonjwa. Sisi pia tunatibiwa huku. Mimi hizi story hata sikuwa nazijua mbele ya Mungu.
Ni hata sikuwa online na saa hii napata mnanitusi. Nimefanya nini? Kama ningekuwa na interest ini, mimi singeuliza. Nilipigia hadi Chris. Nikamwambia Chris, hebu niambie huyu mtoto kwani hajasaidika? Chris akaniambia tufanye live. Na nikaenda. Mnaniuliza nini mimi? Nilienda kusaidia ndugu yangu Gashadi asishotwe, mimi nikiwa na Ron. Hata mimi ningewaambia mnisaidie nisishotwe. Mwenye ananishota siaende, si hata saa hizi huko, siende ashote yenye yangu inaenda. No, achaneni madharau.
Calling main gate, main post, गाड़ी को रोकना।
Munipe tu heshima kidogo. Heshima ya ile masaa nilikaa hapa. Heshima ya ile masaa nilikaa hapa nikisaidia huyo mtoto. Mnipe tu hiyo heshima kidogo. Hata mnaenda kusema ati nililipwa na nani? My friends. Tisaidi instead ya kuomba mtoto apone, eh? Na kushukuru Mungu juu ya pesa zimepatikana, watu ni makosa tu. Eh? Acheni madharau. Acheni madharau. Huyo mama aingie tu, I join hiyo TikTok. She should clear our names. Ati mnanipigia kuniambia ati nimelipwa. Na nani? Kulia siwezi lia. I'm past that. VPN ni ya mama. VPN yenye ilikuwa inatumika ni ya mama Gift. Before God, Mungu mwenye huua. Huh? Unaniita mwizi, mimi nimekuibia nini mimi?
ਮੈਂ ਲੱਗਦਾ ਮਾਰਚ ਚ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਉਹ ਕਰਦੇ।
Si nimetoka hii life nimeanzia hapo. Na ni kama na nilikuwa nimeficha simu Mungu moja. Nilikuwa nimeficha hiyo simu sababu hapo hata picha tumeambiwa tusipige. Na zile picha nimepiga kama nimeficha simu ndizo hizi. Hizi hata ukitaka details hizi. Hizi. Sijui nitawaonyesha aje hizi. Nitawapostia saa hizi. Huyu ni mtoto akiwekwa kwa oxygen hizi. Akiwa na daktari. Huyu ni mama Gift ako hapa. Mama Gift ako hapo na mtoto. Mimi mnaniuliza nini? Mimi nilimsaidia. Si mimi nilimtoa huko. Ati uko na VPN. Hapa kuingia Facebook hapa ni direct. Mwenye ananiita mwizi, mimi nimekuimbia nini? I wish I knew. Mama Gift ataingia live, atawajoin huko. Mimi sina TikTok. Na kama ningekuwa na TikTok ningekuwa hata nimefanya video zangu. Why? Ati nini? Siski? Pesa.
Niko live. Kuja hapa, kuja hapa uongee na wao. Ndio huyu Mama Gift. Hebu waambie nimekatazwa kuingia live hapo, kuingia live hapo. Hebu ongea na wao.
Mko aje guys? How are you? Hebu kunywa pombe.
Unaona naitwa mwizi huku. Nimefanya nini?
Aki huyu si mwizi guys, is not a thief.
Hebu hebu
Hata ni ile amezuiliwa kuingia, wacha ingie tu.
Hizi ni message zako ukiniomba msaada. Si ni ukweli? Hebu ambie kama ni mimi ndiye nilikwambia mimi ni deal gani tulikuwa tumepanga na wao na wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna guys.
Hebu ongea na wao. Mama Gift ako hapa. Huh? Hapo nimekatazwa. Ati wanasema ati nilikuwa natumia TikTok yangu. Si nilijaribu kudownload VPN nikiwa hapo kwako, ikakataa. Nilitumia yangu wapi? Nataka uende ujoin hiyo TikTok.
Naingia TikTok with a few minutes.
Eh?
Shinda, okay guys, hatutaweza kuingia na Karangu juu akubaliwi kuingia.
Mimi nimekatazwa kuingia live hapo.
So nikiingia peke yangu, msiniulize Karangu ako wapi. And don't call Karangu mwizi. Karangu hajaiba kitu ya mtu.
Si ni wewe uliniomba msaada?
Alisaidia vile mtu anaweza kupata ukiwa na shida na kusaidia. Wacha mimi nimalize, hata nimeambiwa kwa nje ikabidi nikuje kumuona. Wenyewe tulikuwa na wao live waliona nilikuwa naekwa dawa. So acha niende niingie live niwaonyeshe mtoto we. Naenda TikTok fei.
Enda uingie TikTok.
Karangu hawezi ingia TikTok, hajakubaliwa kuingia huko ndani.
Mimi sina VPN na hapo ndani siwezi ingia, hata siwezi ongea.
Sijaribia mtoto jina. Ngoja sasa niwaletee kila kitu. Muone mtoto, hata mkitaka niwatolee nguo kila kitu. Just in a few minutes.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, Mama Gift. Mimi nakuomba mbele ya Mungu.
Naingia TikTok Rusi.
Hapana, sikia nikuombe, nakuomba mbele ya Mungu. Unajua ukweli ya kila kitu. Nasikia wanasema ati ulinilipa.
Hapana.
Please, for the sake of my kids, yeah? Clear my name. Please.
Ni sawa.
Hii ni usiku na mimi nimekuja hapa.
Ni sawa guys, wacha nilikuwa nawekwa dawa ndio nimemaliza. Si mnaona niko na lines, ndizo hizi mikono.
Hii ni mimi nimemweka.
Mikono zote ndizo hizi.
Mumeniambia
Nikiwaambia niko OC, huwezi kubaliwa.
nikuje live.
Karangu akakatazwa kuingia. Akijaribu kunini hata kuchukua picha anaambiwa atoke. So hata shinda nikiwaambia wacha ngojeni nimaliziwe kuwekwa dawa then niingie live, amtaki na nitaingia peke yangu. So msiniulize Karangu juu anaenda, hawezi kubaliwa kuingia.
Mimi sitaingia. Mimi hata kama ningekubalishwa ningeingia hapo.
So acha niende niingie live, nimemaliza kuwekwa dawa.
Hebu ambie, sababu nasikia ati tulipanga deal na wewe na ukanilipa. Hebu ambie ulinilipa nini?
Hakuna deal guys.
Hata maji ya kunywa nilikunywa kwako. Na nilitoka hapa saa 10.
Nawaletea kila kitu chenye mnataka sahi. Nimemaliza kuwekwa dawa. Na kam TikTok, mi siwezi ingia live FB, si nimekwambia? Nilikuwa na daktari, siulize Karangu hata vile amekuja ameambiwa aache kutumia simu. Nikamtext, nikamwambia ngojea nimalizie kuwekwa dawa, then after nimemalizia kuweka dawa, niende kwenye mtoi yako, jua tu kwa the same nini na mtoto. Sasa wacha nikuje niwaletee. Guys, msitukane Karangu. Karangu ana makosa. Karangu hata hana makosa. Mimi lazima nitaingia live yangu. Siwezi kubali mpake Karangu matope ama Chris na walinisaidia na you Kenyans ni nyinyi bado mulinisaidia. So guys, ninakuja live. Yeah, Shiro, unajua sasa akiwa huko
Ati lakini mkichanga waliitikia aingie. Haki ya Mungu, mimi simu, hakuna simu yangu, mimi sikuingia TikTok.
Karangu akuwa live na nini? Okay, time tulikuanga live hatukuwa OC guys.
Tulikuwa
Mbona mnaekelea Karangu maneno? Mtoto vile alienda alikuanga huku peke yake ICU, kai na mtu.
kwa nyumba yake.
Hata nyinyi mnajua ICU haiwezi kaa na nani na mtoto. So mi nilikuwa nyumbani. Leo ndio nimepewa mtoto. Sasa ngojeni waletee mtoto. Sawa guys.
Haki ya Mungu, mimi mtu aache kunitusi.
Chai ni sawa, mi ongeeni kile mnataka kuongea. Lazima nikuje nikilie jina ya Karangu, nikuje nikilie. Na mtu yote amenipigia simu singeweza kushika simu. Karangu ndio yuko hapa ni mshahidi. Ameingia kaambiwa no using phone. Huku kubaliwi kutumia simu.
Hata hizi picha.
So ninaenda niingie, ni flip camera and mute the mic. Nyinyi mujione kama mnataka kuona kila kitu, muangalie kila kitu yenye mnataka. Nitakuwa nasoma comment. Sawa?
Haki ya Mungu.
So achane na Karangu, hata nimempata hapa nje amejam.
Nawaomba tu.
Kesho nitamuhitaji ama atahitaji mtu mwingine.
Nawaomba tu. Mimi wachaneni na mimi.
Kaidre, ana ubaya.
Kama mko na shida, kama mko na shida ulizeni Mama Gift.
Mi ndiye mnafaa muulize hizo vitu.
Eh? Ulizeni huyu. Mimi mara yangu ya kwanza kumuona mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, Mungu wa mbinguni.
Tafadhali msiulize Karangu anything upon me. Msitusi Karangu. Mwenye anatusi Karangu hata kwa Mungu.
Mbele ya Mungu, Mungu wa mbinguni, mara yangu ya kwanza kumuona.
Fei, naona mnasema kwa nini nilikataa kuingia live.
Mimi niliona huyu. Eh?
Si nimewaambia. Karangu hata amekuja hata hajakubarua kupiga picha unless upige na wizi, but fikiria his name. Nenda niingie live, ni mute mic, sitaongea. Karangu ana makosa na msimtusi.
Huyu mama, na ni vizuri.
Naingia live ni Wafilipia. Si niliwaambia leo ndio ninapewa mtoto.
Hebu niwaambie, hebu niwaelezee.
Naenda kuchukua mtoto guys.
Yeah.
So acha niwaonyeshe kila kitu, but msiniulize Karangu. Ndio maana nimewaambia nikiingia live peke yangu msiniambie niite Karangu juu ataenda ward na si mgonjwa.
No.
So leave Karangu alone.
Wacha kunitusi.
Acheni kutusi mtu, kuwekelea mtu manini.
Wacha kunitusi bure. Wacha kunitusi bure mimi. Eh?
Acheni kutusi mtu.
Mimi niko na mambo yangu na mimi sina shida na mtu.
Nakuja TikTok, I will answer all your question. Hata kama ni nini?
Eh?
Ni kujibu na comment. I'll try. Siwezi kubali mpake watu matope bure. Na tena nitawahitaji kesho na kesho kutwa.
Hizi picha nimepiga tu saa hii.
Ninakuja.
Na nimepiga kama nimeficha simu, which is not allowed. Na hakuna kitu kingine ningefanya.
So nisipoongea munielewe tafadhali.
Eh?
I have to mute the mic. Mtu akubali kunini. So let tukue na utu, na kama kuna kitu mnataka kujua, don't ask Karangu. Ask me. Wacha niende ni nini malize niende live.
Ni sawa. Mimi wacha niende. Eh? Wacha niende. We endelea, we endelea, we endelea mambo yako. Lakini join hiyo TikTok, clear the name of Chris, clear the name ya Githaiga, clear the name ya Karangu, clear the name ya watu wote wenye walikusaidia Mama Gift.
Lazima nitawajoin. Nitaingia lazima ni sawa.
For the sake of our ministries, na kuomba tu kwa heshima.
Yeah. Hiyo now I will make sure.
Clear our names.
Yeah, I'll make sure.
Clear our names.
Leo hailali kama sijaingia live.
Na mimi nakuomba tu kwa heshima.
Yeah.
Huh?
It's okay.
Haya.
Wacha niende nimalizie.
Mimi nitamalizia hapa na nitasema hii maneno. Hakuna kitu nimedelete. Kitu yote ambayo Mama Gift aliniandikia akiniomba msaada. Hata sikuwa ni haki ya Mungu. Mimi sikuwa hata niingilie hii maneno. Na nikapigia MC Chris. Nikamwambia MC Chris, hii mambo kwani mlifikisha wapi? MC Chris akaniambia, Karangu, enda usupport huyo mama. Haki ya Mungu niliingia huko usiku. Nilitembea kwenye naishi nina huku chini kwenye tulipata nyumba na Jeru. Nikaenda hadi na huku chini saa 10 ya usiku ndio nilitoka hapo.
Ndio nisaidie. Mimi picha zenye niliweka hapa ni picha zenye tulipigwa na huyo mama tukiwa hapa kwa daktari, sababu ni lazima ningeuliza huyu mtoto ni mgonjwa wapi, na nikaelezewa. And I can say without even blinking of my eyes, naweza sema huyo mtoto ni mgonjwa, sababu hiyo mimi nayo niliambiwa na nikasikia na masikio yangu, na ndio maana mimi niliingilia na nikasema nitasaidia. Lakini hii mambo ya kuni sasa napata messages mingi, Karangu umekosea, Karangu wewe ni mwizi. Nimeibia nani? Nimeibia nani watu rafiki zangu? Hapa venye huwa tuna operate kama saa hii mimi sikuwa na network na sijanunua line ya huku. So line yenye tumenunua tukiwa watatu, sababu tunaishi nyumba moja, ni ya hii ya bibi ya Jeru, na tumeiweka hii hapa. Sasa ndio nimemwambia we kaa bila simu, mimi niende hiyo hospitali ndio nione hata picha zenye nimepiga na nitaziweka hapa, nitazipost hizo picha nimepiga kama nimeficha simu,